Sawa, Dr. Linda, tumemzungumzia yule ambaye anaweza kuishi salama akiwa na figo moja hiyo.
Ndio.
Yule ambaye ana figo mbili na hataki kupata matatizo ya figo, afanye nini?
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Ni dalili zipi hizo na ni sababu gani ambayo figo inaweza ikaharibika?
Kama nilivyosema, sababu kuu tatu zinazosababisha ugonjwa sugu wa figo ni kisukari, shinikizo la juu ya damu na maambukizi ya mara kwa mara ya mfumo mzima wa mkojo. UTI, unajua watu wengi wanapataga hizi UTI, lakini ukiwa unapata UTI mara kwa mara nayo inaweza kusababisha ukapata ugonjwa sugu wa figo. Maambukizi ya virusi vya ukimwi na homa ya ini inaweza kusababisha. Dalili ni kuvimba, kwa sababu sasa kama unavyojua figo huwa inatoa sumu na uchafu. Maji yasipotoka au sumu inapobakia mwilini inasababisha nini? Unavimba uso, tumbo na miguu. Sumu inapobakia mwilini unakuwa na maruerue mpaka unaweza kupoteza fahamu. Kitu kingine ni kwamba chembechembe nyekundu za damu huwa zinapungua, ni kwa sababu tunakuwa na kitu ambacho figo inatengeneza ambayo inachochea uroto au mifupa kuweza kutengeneza chembechembe nyekundu za damu. Sasa hiyo ikikosekana unakuta damu inapungua. Na kitu kingine pia ni kwamba mifupa yetu inategemea tuwe tunaweza kuchukua calcium ambayo inakuwepo kwenye chakula iingie kwenye damu iende mpaka kwenye mifupa na misuli. Sasa kitu ambacho kinatoa hiyo calcium kuipeleka kwenye mifupa na misuli inatengenezwa na figo. Sasa figo isipofanya kazi unakuta mifupa inakuwa dhaifu na misuli inashindwa, inakuwa na kakama.
Chakula hakihusiki katika kusababisha figo kuharibika,
Chakula kama unavyosema, pombe za kupitiliza, chakula kinakuwa na mafuta mengi, unaona, na hizi nyama nyekundu ambazo nazo hazisaidii, na tena huwa ndio pendwa hizo.
ambazo mara nyingi ndio pendwa sasa hizi.
Kwa kuwa tena tunawashauri wagonjwa wengi kwamba wao wanatumia nyama nyeupe, na sisemi kiti moto, nazungumzia samaki au kuku wa kienyeji, wa kuchemsha au wa kuchoma, na sio wa kukaanga. Kwa hiyo kuna hiyo pia ya kusema kwamba kutokutumia mafuta mengi na kuhakikisha kwamba unakula virutubisho, vyakula vyenye virutubisho vinavyofaa. Kitu kingine ambacho ni muhimu na nimeona nikiseme pia, na jana Mheshimiwa Waziri alikizungumzia sana, ni kwamba kinga, kukinga na kuzuia tusiwe tunapata haya magonjwa yasiyoambukiza au ugonjwa sugu wa figo. Tunafanyaje? Ukisipokunywa pombe ya kupitiliza, ukinywa maji kwa wakati, usipotumia chumvi chumvi kwa wingi, ukifanya mazoezi, usiwe na uzito uliopitiliza. Narudia haya kwa sababu ni muhimu sana.